Miaka kama 81, mimi nikiwa bado ni mdogo, mama yangu akawa ameondoka ameenda kijijini. Baada ya hapo akampa mama mmoja akae. Zamani walikuwa wanapeana nyumba kama nitunzie nyumba ya watoto. Ni kweli ilivyotokea hivyo, baada ya kuwa sisi watoto wakubwa tukawa tunahitaji kujua nyumba tuliozaliwa na baba yetu alipooshewa maiti. Tulivyorudi, tulikuwa Rujewa, tulivyorudi tukakuta ile nyumba tayari imeshatekwa na watekaji. Wakateka ile nyumba wakauziana wengine. Tulipoanza kupeleleza wakatuambia kuna mzee, siwezi kutaja, mwenyekiti hapo anaelewa issue. Tulipoanza kufuatilia, tulianzia kwa mwenyekiti wa kitongoji, tukaja ofisi ya kijiji, tukaingia mahakama ya mwanzo, tukaenda mahakama ya ardhi. Baada ya hapo kesi lile lilisumbua sana. Sisi ni maskini, ni yatima, hatuna baba wala mama, na tunahitaji tupate mirathi zetu, maana wazazi walipokufa tulikuwa sisi wadogo, tunahitaji sasa tugawane mirathi. Maeneo yote yapo hapa Chimala. Mheshimiwa mbunge, nafikiri wengine hawatanielewa, naomba unielewe. Baada ya kufika mahakama ile, wakasema mirathi ya marehemu huwa inabaki kuwa ya marehemu, mtafuteni msimamizi wa mirathi ili aweze kuwasimamia. Huyu ambaye anatunyang'anya sisi akaambiwa asiendelee na hilo kesi. Tumeendelea hivyo, tunaporudi sasa huku kuanza prosesi za kugawana mirathi, yule anayehitaji maeneo yale akanyenyuka tena kwa ajili ya kusema yeye alishanunua, aliuziwa. Lakini kwenye familia yetu hayupo hata mtoto mmoja aliyeuza. Wakati huo baba yetu na mama yetu tayari wameshakufa. Imeenda hiyo kesi mpaka mahakama kuu ya Mbeya. Tumeenda kule, tumefuatilia sana sana sana. Tunauza vitu, tunauza nguo. Ukiona nguo nzuri unampa mtu ili akupe ile nauli ufike mahakamani. Na huyo anayetusumbua sisi ana gari, ana usafiri wake, anaenda. Mahakama iliomba ije ilizike hapa kuangalia. Walipofika hapa kweli mahakama ililizia kwamba eneo hili ni mali halali ya watoto wa marehemu. Lakini kinyume chake inavyoenda kule inaonyesha ile ni shida. Yule anayehitaji eneo lile tayari anatuzunguka. Kesi mwaka wa kwanza, wa pili, toka 2010, 2009 mpaka hivi saa hizi mheshimiwa, kule jaji alishasema naombeni hii kesi wakati wa Magufuli, sihitaji kuiona hii kesi sasa, kwa nini inachelewa kuisha? Baada ya pale akawa kama na hofu fulani, akatamka kwamba familia ya marehemu sasa sina ugomvi nayo, eneo lile ni la kwao, ila nitadili na yule aliyeniuzia. Baada ya hapo sisi tunapohitaji kuendeleza ule uwanja, maana walibomoa nyumba, sio kwamba waliona uwanja, walibomoa nyumba, na mahakamani walikuwa wanasema, na ofisini hapa walisema, na barua zote tunazo, wakasema tuliikuta nyumba ya tope, halafu ina milango ya mabati, haina hadhi eneo hili, ndio maana tuliivunja na kugawa hayo madirisha kwa watengeneza nguruwe, yani wa vibanda vya nguruwe, nyumba ambayo tulikuwa tunaishi sisi. Sasa kama familia tupo wanne, tukaona sasa tumechoka mpaka tumeuza na eneo, yani mirathi yetu tunauza ili tusaidie angalau tukomboe ambapo alijenga mama na baba, na hapo walihamishwa na Sogeza mwaka 74. Mheshimiwa Mbunge, ninaomba, linaniuma sana. Mimi mwenyewe nimezaliwa hapa, kitovu changu kipo hapo, na kakaangu ni marehemu, babangu amemuoshea maiti hapo, lakini huyu ndugu bado anatung'ang'ania sisi kwamba tumpe yani fidia ili pale. Nashindwa hata kueleza. Mheshimiwa mwenyekiti anaelewa issue. Tunashindwa twende wapi kama mheshimiwa mbunge. Ndio maana nimekuja, naombeni msaada, hii nyumba ni ya kwetu.
Ni kuona ukweli uko wapi, mnamaliza. Si vizuri sana pia machozi ya watu hawa wajane, wewe eti wajane, Mungu wangu, yatima, haipendezi, lakini pia ni mjane, sawa. Sasa dada Margaret, haina shida, tumeongea na mtendaji wetu wa kata hapa, tutamwomba mwanasheria kwa sababu umeshasema vimepita kwenye vyombo vya sheria na jambo hilo limeshafanyiwa maamuzi mahakamani, si ndio? Lilikuwa limeshafanyiwa maamuzi na nakala ya zile hukumu tayari mnazo zote, ziko tayari.
Mahakama, ulisema mlikuwa mahakamani.
Ndio.
Mahakama iliamua vipi?
Iliamua kwamba hiyo nyumba ni mali ya familia ya marehemu.
Na ile nakala mnayo ya ambacho kimeandikwa kwenye mahakama, ile mahakama kuu nakala.
Mheshimiwa, tunapofuatilia mwenendo wa kesi hauonekani, wanasema umepotea, ndio anafungua tena kesi. Yaani kila linapoisha mahakama ya mwanzo liliisha, tunapofuatilia mwenendo wa kesi wanasema ime.
Naomba utuachie ili tuone wanasheria pale wa halmashauri kwa kushirikiana na ofisi ya mkuu wa wilaya na mtawaita hao wahusika, tupate maelezo ya jumla, kama haki yao wapate, na wao kama wameshawekeza vya kutosha pale basi waendelee, lakini angalau wapate fidia ya eneo la baba yao, ni haki yao. Kwa hiyo nadhani ngoja tutaliangalia na tutalifuatilia, kwa sababu mtendaji wa kata tutashirikiana naye na viongozi wote hapa tunalifahamu, na tutakaa na viongozi wetu wa halmashauri na ofisi ya mkuu wa wilaya, tukae kwa pamoja tuone mnapataje vipi haki yenu. Usilie, ndio ukubwa huo, lakini haki ya mtu haipotei, hata kama itachelewa basi ukweli utajulikana na basi mwenye haki atapata. Kwa hiyo pole sana dada yangu, na tutaendelea kulifuatilia.